Mkuu wa magereza mkoa wa Dar es Salaam, mkuu wa chuo cha taaluma ya urekebishaji Tanzania TCTA, mkuu wa kikosi maalum cha magereza KMKGM, mganga mkuu wa hospitali kuu ya jeshi la magereza, maafisa waandamizi, maafisa wote mliopo, mtendaji mkuu wa Wakazi Supplies Limited, viongozi wa Tanzania Prisons Sports Club mliopo, ndugu wanahabari, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali yote ni mshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia afya njema na uzima na kuweza kukutana asubuhi hii ya leo tukiwa buheri wa afya na kushuhudia tukio la historia la uzinduzi wa jezi za Tanzania Prisons Sports Club kwa msimu huu wa ligi 2023-2024. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, niwashukuru nyote mliohudhuria hafla hii, kwani bila ya uwepo wenu shughuli hii isingefana. Nawashukuru sana. Leo kwangu ni siku ya furaha na faraja kubwa, nikiwa ndio kiongozi mkuu wa Tanzania Prisons Sports Club, kwamba tumezindua jezi zetu. Hii inaonyesha kwamba Tanzania Prisons Sports Club inazidi kukua. Ni timu ambayo ni ya muda mrefu kama mnavyofahamu, imecheza ligi kuu muda mrefu, kwa ni miongoni mwa timu kubwa za nchi hii, na nina imani kwa mwaka huu au msimu huu Tanzania Prisons Sports Club itafanya makubwa. Tumejipanga kikamilifu kuhakikisha ndoto yetu inatimia. Tumewahi kushiriki ligi na kombe la shirikisho, tuliwakilisha Tanzania. Sasa tunataka na mwaka huu, msimu huu, tuwe katika nafasi zile za juu za kuwezesha kushiriki katika mashindano ya kimataifa. Tuna dhamira na nia ya dhati ya kuhakikisha hilo linatimia, na nina hakika kwa uongozi tuliokuwa nao, benchi la ufundi tuliokuwa nao na aina wachezaji tuliokuwa nao, mwaka huu Prisons itatisha. Nawaomba mashabiki na wapenzi wote wa Tanzania Prisons kushikamana kuwa kitu kimoja ili kuhakikisha ndoto yetu inatimia. Na nawashukuru sana wadhamini wetu kwamba tayari wameanzisha mwendo. Kwa hiyo sisi tunawaahidi tutakuwa bega kwa bega kuhakikisha Tanzania Prisons inafikia malengo tuliyojiwekea. Nawashukuru sana. Jezi ambazo tumezizindua hii leo ni za kiwango. Mashabiki na wapenzi wa Tanzania Prisons muda mrefu walikuwa wanasubiri jezi za timu yao, walikuwa hawana. Ndio matokeo yake mkao mnaona wanavaa jezi za Yanga, za Simba, lakini nina hakika kuanzia leo jezi za Yanga na Simba hazina soko tena katika Tanzania Prisons. Tutanunua, tutavaa za kwetu. Tutaponunua jezi zetu na kuzivaa, kwanza kununua kwamba tunaongeza uwezo wa kiuchumi wa timu, maana siku hizi mpira ni pesa, bila pesa huwezi kufanikiwa kwenye mpira. Sasa tutajenga uwezo wa kiuchumi kuwezesha timu iweze kufanya vizuri zaidi, kwa maana mahitaji makuu ya timu itakuwa ni rahisi kutimizwa. Lakini pili, tunapovaa jezi hizi inakuwa ni sehemu ya hamasa kwa timu yetu.
Wachezaji wetu wakituona tumevaa zile jezi, wao kwa hamasa inaongezeka kwamba tunao watu wanaotusapoti nje ya uwanja. Maana shabiki ni mchezaji wa 12 katika mpira. Kwa hiyo na hakika wachezaji wetu watakuwa na morali wa hali ya juu wakituona tuko pembeni, tunawashangilia, tumevaa jezi zetu. Kwa hiyo na hakika mwaka huu Tanzania Prisons itatisha kuliko misimu iliyotangulia. Kwa hiyo niwashukuru sana nyote mliofika, lakini pia kipekee niwashukuru wanahabari, maana mmekuwa mkiandika habari, taarifa mbalimbali kuhusiana na timu yetu, kuanzia usajili, maandalizi ya msimu. Mashabiki na wanachama wamekuwa wakipata habari hizo kwa wakati na habari zenye uhakika. Nawashukuru sana. Mwisho nirudie tena kuwashukuru sana wadhamini wetu kwa udhamini wenu ambao na hakika utakuwa ni chachu kubwa kwa timu yetu kufanya vizuri zaidi katika msimu huu. Asanteni sana na washukuru. Kama alivyotangulia kusema mtendaji mkuu wa Wakazi Supplies Limited kwamba jezi hizi zimetengenezwa kwa ubora wa hali ya juu. Pili, zimezingatia rangi ambazo Tanzania Prisons Sports Club imekuwa ikizitumia. Lakini tatu, imezingatia mahitaji ya mashabiki na wapenzi wa Tanzania Prisons. Hiki ambacho unakiona hapa ndio walikuwa wanakitarajia, kwa hiyo wamekipata. Asante. Karibu.
Asante. Kwa jina naitwa Juma Mohamed kutoka Channel 10. Kwanza hongereni kwa hiki ambacho leo hii mmekifanya na kutupatia kufahamu uzi ambao mnaenda kutumia kwenye msimu wenu mpya. Swali langu kwako ni kuhusiana na mipango. Umezungumza hapo kuhusiana na ukubwa wa Tanzania Prison na kudumu kwa muda mrefu kwenye ligi kuu, lakini watu wanatamani kuiona Tanzania Prison ikileta ushindani mkubwa zaidi ya huu ambao wamekuwa wakiuona, na watu mara nyingi hata tunapozungumza kuifanyia tathmini timu ya Tanzania Prison tunagusia eneo la wachezaji wengi, kutoona timu ikiwa na wachezaji wengi wa kigeni ambao tunaamini kwa kiasi fulani wana uwezo wa kuja kuongeza kitu kama ambavyo tunaona kwenye vilabu vingine wananufaika navyo hilo. Tuone mbeleni Tanzania Prison likifanyika hilo, ama kwa msimu huu pia, kwa sababu inawezekana ikawa ni surprise tukashuhudia baadhi ya wachezaji wa kigeni ambao watakuja kuongeza tunasema ule ushindani kwenye kikosi na kuifanya timu iwe na mikakati mikubwa na kufikia malengo yenu.
Asante, nashukuru. Tanzania Prisons ni timu ya jeshi, na jeshi au wanajeshi, kitu cha kwanza ni kuonyesha uzalendo kwa taifa. Timu yetu ya taifa inategemea wachezaji wazawa wazalendo. Sasa sisi Tanzania Prisons, ili kuwa na timu ya taifa ambayo ni ya wazalendo wazawa, tumejikita katika kuibua vipaji vya wachezaji wa Tanzania ili waje kuwa na uwezo wa kuchezea timu ya taifa, kulipigania taifa. Kuwa na wachezaji wengi wa kigeni, ukitazama matokeo yake mwisho wa siku kuwa na timu ya taifa iliyokuwa dhaifu, sababu tunategemea wachezaji wa kigeni ndio wachezee vilabu vyetu. Tumesahau kwamba tunatakiwa tukuze vipaji vya wachezaji wazawa ili waje kutumikia timu yetu ya taifa. Ukitazama vizuri historia ya soka Tanzania, kabla ya hili wimbi la kutumia wachezaji wengi wa kigeni, timu ya taifa ya Tanzania ilikuwa ni mojawapo ya timu za taifa zinazotisha barani Afrika. Timu iliyocheza AFCON mwaka 1980 akina Peter Tino. Msimu ule ukitazama katika ligi ya Tanzania, sidhani kama ilikuwa na mchezaji wa kigeni hata mmoja. Ni Watanzania watupu wazawa, na walikuwa wanatisha kweli kweli yani. Enzi akina Sembuli, akina Sunday Manara, akina Kibadeni, tulikuwa hatuna wageni na ilikuwa tishio katika soka la Afrika. Kwa sisi Tanzania Prisons, spirit yetu ni kuhakikisha tunaibua vipaji vya wachezaji wazawa wa Tanzania Ili wapate fursa ya kuja kuchezea timu ya taifa au kujenga timu ya taifa iliyo imara. Ndio mwelekeo wa Tanzania Prisons. Asante. Karibu.
Asante, naitwa Mbwana Shomari, natokea Star TV. Na kamishna wa jeshi la magereza, ningependa kufahamu, mara nyingi sana timu za majeshi zimekuwa zikiathiriwa na baadhi ya wachezaji wake kuhudhuria kozi mbalimbali za kijeshi ambapo inaleta performance mbaya. Labda kwa upande wenu na wewe ukiwa kamishna mkuu wa magereza, labda mmejipangaje kuhakikisha kwamba katika msimu huu wakati mnaelekea katika malengo yenu haya, hawa wanaenda katika kozi, lakini vile vile hampotezi ule ubora wenu katika ligi?
Nitaka niongezee hapo hapo.
Ndio.
Kutokana na pia aina ya usajili ambao mmekuwa mkiufanya na ukitazama uzinduzi wa jezi ni moja ya maandalizi kuelekea msimu mpya ujao, lakini hadi hivi sasa tumeona baadhi ya wachezaji wameondoka kwenye kikosi cha Tanzania Prisons, tumeona kina Delphine Mwashinindi na kadhalika, lakini hadi hivi sasa baadhi ya wachezaji ambao tumeona Tanzania Prisons ikiwatangaza, mfano wale ambao wamekuwa wameshuka performance kwenye vilabu vingine, sitawataja, ila sasa pengine kutokana na aina ya usajili ambao mnausajili msimu huu, mnaona unaweza kwenda kuleta competition kwenye msimu ujao?
Kwanza kuhusiana na kozi, hilo swala linapangiliwa vizuri na linaratibiwa vizuri kwamba mtu atahudhuria mafunzo kwa wakati atakapohitajika bila kuathiri performance ya timu. Na haiwezekani kwa wakati mmoja ikawa sehemu kubwa wachezaji wakawa wanahudhuria mafunzo. Kwa hiyo hilo limeshawekwa vizuri, limepangiliwa vizuri, halitakuwa na athari yote kwenye timu. Wanaposema kwamba wachezaji wameshuka kiwango huko walipokuwa, sidhani kama ni sahihi. Kocha tuliokuwa naye ambaye anaongoza benchi la ufundi, Fred Minziro, ni kocha mzawa ambaye ana kiwango cha juu. Kabla ya usajili wachezaji hao alishirikishwa na akawafanyia tathmini, akaridhika na uwezo wao. Kwa hiyo kwenye hilo hatuna shaka. Na hata katika mechi za majaribio hivi karibuni wamefanya vizuri. Kwa hiyo inatupa moyo na matumaini makubwa kwamba Tanzania Prisons tutafanya vizuri katika msimu huu wa 2023-2024.